Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu vya Neema Inakutafuta, nawaalika tena katika kipindi kingine cha Afya Bora ya Familia. Kabla hatujaanza kipindi hiki, ninapenda tuungane pamoja kuinua mioyo yetu kwa Bwana tunaposikia ombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayeishi mahali palipoinuliwa sana, jina lako litukuzwe. Kwa sababu wewe ndiye muasisi wa uhai wetu na familia zetu. Tunakuja kuketi kwako kukusikia ukisema nasi ili tupate familia bora. Karibia kwetu, maana tuko tayari kusikia, kwa jina la Yesu, amina. Ninatumaini kabisa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu, ni wakati mwingine tena tunaungana kwa pamoja kuziona familia bora katika kipindi chetu cha Afya Bora ya Familia. Katika juma hili tutajifunza mambo mbalimbali yatakayotuonyesha namna gani familia zetu ziwe na afya bora. Kama tunavyofahamu, Mungu ndiye muasisi wa familia zetu. Na hivyo katika wiki nzima tutakuwa na namna tutakavyoona lishe bora inakuja kwa namna gani. Katika kitabu chetu cha Mwanzo 1 fungu la 27 tunamuona Mungu kama muasisi wa afya ya familia. Mungu akiwa ndiye muumbaji wetu, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wake katika fungu la 26, lakini fungu la 27 Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, akamuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hiyo tu inatuonyesha kwamba Mungu ndiye muasisi wa familia bora. Na kama haitoshi, akaona si vyema huyu mtu aishi peke yake, akamfanyia msaidizi. Lakini si hilo tu, msaidizi huyu ili awe sehemu ya familia. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba familia inayoenda kuanzishwa iwe familia yenye furaha. Katika fungu la Mwanzo 1 fungu la 28 anasema akampatia watoto, maana alisema zaeni mkaongezeke. Na hivyo familia ya kwanza ikiwa na baba mama ikapata watoto. Tunaita familia, si kwamba tu ni baba mama na mtoto ndiyo familia, lakini pia jamii inayotuzunguka au watu tunaoishi nao, hao nao ni sehemu ya familia zetu. Na hivyo kwa sababu Mungu alihitaji tuwe na familia bora zenye furaha, alitupatia vitu mbalimbali ambavyo vinatuongoza ili tuwe na familia bora. Ni hakika kabisa niye shetani aliyesababisha familia zetu zisiwe na furaha, na Mungu kwa namna yake ya pekee katika juma la Neema ya Mungu Inakutafuta ametupatia nafasi nyingine ya kujifunza namna gani familia zetu ziwe bora. Haya ni baadhi ya mambo tu ambayo au masomo tutajifunza kwa muda wa wiki moja, wiki ya Neema Inakutafuta. Ili familia iwe bora inahitaji mambo yafuatayo ambayo ni muhimu. Inahitaji tiba. Na hivyo katika masomo yetu tutajifunza kwa pande mbili, tiba ya kimwili, tiba ya kiroho. Masomo yetu yatagusa mambo ya kijamii, lakini pia yatagusa afya ya kiroho. Na licha ya kuwa imegusa mambo haya tu, pia itagusa ujasiriamali kwa namna ya tiba lishe. Kitu cha pili tutakuwa tutatembea nacho ni elimu. Tena tutajifunza mambo ya lishe bora, mavazi. Ili familia iwe na afya bora inahitaji mavazi bora. Lakini pia tutajifunza kazi. Ili familia iwe na afya inahitaji kufanya kazi. Tuna mambo mengine ambayo ndiyo kiini cha maisha yetu kama vile upendo. Litakuwa ni somo letu la saba. Na somo la mwisho tutajifunza habari ya ushindi na usalama. Ushindi na usalama, tutaona namna gani familia ili iwe bora lazima iwe na usalama. Kama nilivyoanza kuambia kwamba pia tutajifunza namna gani tujitibu miili yetu, na hivyo tutapata nafasi ya kuwa na masomo ya namna ya kutengeneza tiba lishe kwa ajili ya familia yetu. Ndugu mtazamaji pamoja na msikilizaji wa vipindi vyetu, hebu angalia, umewahi kusikia chai lishe? Umewahi kusikia juisi lishe, makande lishe?
Familia zetu ziwe hai, ziwe bora, ziwe na furaha, lazima swala la tiba liwe ni sehemu kubwa ya familia katika namna ya kutengeneza hali zote ziwe salama. Tiba, tunavyo vidokezo mbalimbali vinavyotuonyesha namna gani kupitia tiba familia zetu zinakuwa na furaha. Hebu angalia, mama akiwa na furaha, baba akiwa na furaha, lakini mtoto ni mgonjwa. Kwa muda mfupi tu utashangaa familia nzima imeugua. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto ni mgonjwa. Na mara nyingi tumeishi kwa uzoefu wa kawaida kwamba mpaka tuugue ndio twende hospitali, lakini leo tutajifunza ni namna gani familia zinaweza kuwa salama na furaha, maana afya bora ni kuwa salama kimwili, kiakili, kiroho na hata kijamii. Hivyo katika somo letu la leo ambalo linahusu tiba, tunaenda kuona namna ambavyo tutatumika katika tiba ili kuleta furaha ya familia. Namba moja, jikague. Kitu cha kwanza kinachotusaidia kuona afya zetu ziwe sahihi ni kuishi kwa kujikagua, nisisubiri kuugua. Hiyo ni upande hasa upande wa kimwili, lakini kadhalika na upande wa kiroho inakwenda vile vile. Ninapaswa kujikagua, niende hospitali, niwe na mazoea ya kwenda kupima afya ili nikae salama kabla sijapata vidudu vya kunipatia uangamizi, niwe najua niko salama. Hebu angalia hii kwa sala ya kiroho, afya ya kiroho. Sasa ninajikagua, ninajikaguaje? Zipo njia mbalimbali zinazotuonyesha kuwa na afya ya kiroho. Mfano, tunayo Biblia na tunakesha la asubuhi, tuna lesoni, tuna machapisho mbalimbali. Ninajikagua sasa. Je, leo nimesoma Biblia, nagundua kumbe mimi ninaumwa. Ninaenda kwa daktari na kumwambia Mungu, Mungu ninaumwa. Hatua ya pili ni kutoa maelezo sahihi kwa daktari. Watu wengine wakienda hospitali anasema naumwa kichwa, kumbe anaumwa mguu, na hivyo huwezi kutibiwa kwa sababu daktari atakuwa akiwazia kichwa, kumbe wewe unaumwa miguu. Kadhalika kwa upande mwingine wa kiroho vivyo hivyo, unapoenda kwa Yesu, sema uhakika, sema kwa uhakika mambo yote. Ikiwa nitaonekana nimevunja Sabato, nimekula zaka, mwambie Yesu nimekula zaka ili upate kutibiwa. Namba tatu, kubali kutibiwa. Wapo watu wengi tuna tabia ya kutokubali kutibiwa, na hasa tunapoambiwa aina ya tiba. Unaambiwa una malaria, unasema nitakuja siku nyingine, unaenda moja kwa moja. Kubali kutibiwa, ndipo ugonjwa utaisha. Na hivyo nikiwa nimetambua ya kwamba nina dhambi, nikubali kutibiwa, nikubali kuelekezwa, nikubali kupewa kile ambacho kinatakiwa nikifanye ili niweze kutibiwa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, angalia hii pointi ya tatu. Angalia hii pointi ya tatu, kubali kutibiwa. Ina nguvu sana, maana inatuonyesha pia namna ambavyo uponyaji utaenda kurejea. Namba 4, kubali kufuata masharti ya matibabu. Ikiwa nitaenda hospitali na nikaambiwa masharti ya matibabu ni vidonge, nikubali. Wapo watu wengine tunachagua dawa, tunachagua matibabu. Ukiambiwa ni drip, ukiwekewa watu hivi unakimbia, unatoroka hospitali, hautapona. Au wakati mwingine unaambiwa huu ugonjwa wako unahitaji sindano. Kuna wale waoga wa sindano, wanasema sindano tena, dokta mimi nipe vidonge, lakini dokta ameona kwamba vidonge havikusaidii, ni sindano. Kubali kufuata masharti ya matibabu. Katika swala la kiroho pia liko hivyo hivyo. Mungu aweza kuchagua sharti moja, aweza kuchagua namna ya kukutibu. Inaweza kuwa ni kwa namna ambayo anataka kupitia mtu mwingine utibiwe. Wakati mwingine tunaonekana tumejikwaa mahali fulani, na ndipo mtu mwingine anatumwa au mhubiri anakuja akishahubiri. Hiyo ni namna ya kutibiwa. Badala ya kusema ananihubiria mimi, kubali kutibiwa, mwambie Yesu asante. Na kitu kingine ambacho ni cha mwisho, kubali matokeo ya dawa. Ukienda hospitali utapewa vidonge. Wakati mwingine vidonge vinaweza kuwa ni vichungu au sindano inauma.
Hii tunakuja kuomba tu jinsi.
Wakati mwingine utaona ni tamu. Kubali, kubali kutibiwa, kubali matokeo ya matibabu. Na hivyo basi, ikiwa nimejikwaa
Mchungaji na Shehe Khalid bin Sadiq anapokuja kwetu na somo la mahusiano baina ya Wakristo na Waislamu. Nipende kuwatia moyo tu kwamba tuendelee kufuatilia vipindi hivi vinavyotujia mbashara kabisa. Watu.
Nina kusalimu mpenzi msikilizaji wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kukualika mpenzi msikilizaji na mtazamaji kupitia Hope Media NGBF popote pale ulipo ambapo unaendelea kutufuatilia. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu Mr. Myengi alivyokwisha kututambulisha, mimi ninakuja na shekhe hapa, Shekhe Sogoya wa Sogoya, kwa sababu sisi ni watu wenye vitabu katika kubainisha haki na batili. Basi nitamuomba Shekhe Sogoya, tafadhali utakuja na kiti alafu utakuwa pembeni, kwa sababu sisi tunasoma kile tunachokiona. Kwa hiyo basi tafadhali uje na kiti chako alafu utakaa hapa ili basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji awe anakupata vizuri. Karibu sana Shekhe Isa Sogoya wa Sogoya. Mada yetu ya leo mpenzi msikilizaji, katika swala zima la mahusiano ipo katika muundo wa swali. Na swali linaloulizwa katika mada ya leo linasema, je, Biblia ilitoka kwa Mungu? Ni swali. Na kabla hatujaanza somo basi tutapata kuomba. Na sisi mashehe tunapoomba sisi hatufumbi macho, tunakinga mikono na kisha tunaomba. Basi Shekhe Sogoya hapo uwe mfano. Ee Mwenyezi Mungu unayetugufiria madhambi yetu na maovu yetu, wewe Mwenyezi Mungu uliyeumba wanaume na wanawake, ukaumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, leo tumekuja hapa kubainisha kati ya haki na batili. Tafadhali sana Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe uliye mpaji, tunakuomba wewe utunusuru, ili tunapokwenda basi utupe hekima, utupe elimu, ili basi inshallah kwa jina lako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate kuelimika, na baada ya hapo tutakapokuwa akhira tuweze kuirithi Firdausi, nasi tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Basi kama nilivyosema ya kwamba iko mada kati ya Biblia kwamba je, hii Biblia ilitoka kwa Mwenyezi Mungu? Maana kumekuwa na maswali mengi juu ya uhalali wa kitabu cha Biblia ya kwamba je, kilitoka kwa Mwenyezi Mungu? Unapokuja katika umma wa Kiislamu, unapokutana na Wakristo wa madhehebu yake, basi jambo hili limekuwa zito sana na swali gumu kwamba je, kitabu hiki kilitoka kwa Mungu? Lakini pia wako watu ambao wanapoulizwa Biblia ni kitu gani, wako watu wanaosema Biblia ni kitabu cheusi, wako watu wanaosema Biblia ni kitabu cha Wakristo, wako watu wanaosema Biblia ni kitabu cha kusikia. Kwa hiyo kila mmoja anatoa majibu yake, lakini swali bado ni lile kwamba je, hii Biblia ilitoka kwa Mwenyezi Mungu? Labda nikufahamisheni watu mnaotufuatilia kule YouTube, Facebook, Instagram na mahali pote na mlioko hapa, ya kwamba neno Biblia sio neno la asili ya Kiswahili. Yaani ni neno lililokopwa, ni neno lililoazimwa. Liliazimwa wapi? Hili neno Biblia liliazimwa kutoka katika lugha ya Kiyunani ama inayojulikana kama Kigiriki. Kwa hiyo inatokana na neno Biblos, ambayo hii Biblos maana yake ni mkusanyiko ama muunganiko ama ni maktaba ya vitabu. Sasa pamoja na haya yote kwamba ni muunganiko iwe ni Biblos, hii Biblos ilitoka kwa Mungu. Sasa wanaojenga hoja katika suala zima la mada hii ya kwamba Biblia ilitoka kwa Mungu, wanajenga hoja kwa maandiko yanayotoka ndani ya Biblia. Kwa hiyo leo nitazungumzia mafungu mawili yaliyoleta mashaka.
Wa dini. Sheikh Sogoya, tafadhali uende pamoja nami katika Yeremia 8.
Mwasemaje sisi tuna akili?
Je, unasemaje sisi tuna akili? Aha.
Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Na torati, Na hiyo torati ya Bwana, hiyo torati ya Bwana tuko pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya watu gani?
ya
Waandishi.
waandishi imeifanya kuwa uongo.
Imefanya nini? Aha. Imeifanya kuwa uongo. Kwa hiyo watu wanapofika hapo wanajenga hoja, wanasema Torati hii imetiwa mikono, Torati hii ni ya uongo. Sasa hapa Sheikh Sogoya nasoma tu mafungu mawili ya hoja kisha nitayajibu. Kwa hiyo Yeremia 8:8 imeleta mkanganyiko sana ya kwamba huenda kuna watu walitia mikono. Lakini jambo la pili, nenda nami Luka 1:1 ili tujenge hoja ya pili, alafu baada ya hapo nitakwenda katika kubainisha haki na batili katika mafungu haya.
She, katika Luka 1:1 inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga
Na inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga
kwa taratibu habari za mambo yale
kwa taratibu habari za mambo yale
yaliyotimizwa katikati yetu.
Sawa. Kwa hiyo anasema hii Biblia imetiwa mikono, lakini kalamu ya waandishi imefanya kuwa uongo. Kwa hiyo unapokuwa na Waislamu wanauliza swali kwamba tunakitilia mashaka kitabu hiki kwamba kimetoka kwa Mungu kwa sababu ndani yake kuna mikono ya watu. Sasa ndipo nitakapokwenda kujibu hoja hizi, lakini kabla sijaenda mbali, hivi haya maneno yanayotumika humu ndani ya Biblia, maneno ya habari ya kwamba huenda kuna uongo, hivi ni Biblia peke yake ama viko vitabu vinavyofanana fanana na habari hizo? Nenda nami katika Qur'ani ile sura ya 15 aya ya 91. Tukijenga hoja hapo tutasogea kwenda kutanabaisha, kuweka wazi habari za Yeremia 8:8 na Luka 1:1. 15:91 Qur'ani, auzu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposhushiwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, anazungumza nini kwa waliumini na waliuminati muslimuna, na kesho wanakwenda katika Idi, tunawatakia kheri. Inasemaje?
Nasema
Inasema
15:91 ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
ambao Nayo inasema ambao wameifanya Qur'ani kuwa mkusanyiko wa Sasa ukisoma Yeremia 8:8 inasema ile nayo kana kwamba ina mikono ya uongo, lakini ukisoma Qur'ani nayo unaambia nao wameifanya.
Uongo.
Sasa je, hivi kweli vitabu? Kwa ukitilia mashaka Yeremia 8:8 basi utakuja kuitilia mashaka Qur'ani 15:91. Maana yote nayo inafanana fanana. Kumbe kuna kitu ambacho hapa tunapaswa kukielewa, lakini neno la msingi unalopaswa kulifahamu, neno wamefanya. Hata nyinyi wapenzi watazamaji na wasikilizaji, mtu akikwambia unanifanya kuwa mjinga, wewe ni mjinga ama yeye ndio anayekufanya wewe kuwa mjinga? Na ndio maana anasema kalamu imefanya, lakini actually haya mambo hayakuwa ya uongo, lakini wako watu walioifanya. Na neno kufanya linapotumika linataka kuhafifisha haki. Yaani Mungu akisema hivi, wewe ukafanya hivi, basi wewe umekwenda kinyume. Lakini neno kufanya hivi hapa sio sehemu ya kwanza. Nenda nami katika Yohana ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10, uone neno kufanya linavyotumika. Karibu tafadhali.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:10, Biblia inasemaje?
Kwanza Yohana 5:10. Biblia inasema maneno haya.
Biblia inasema maneno haya.
Anasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu Walifanya fanyaje? Lakini neno kufanya kama nilivyolizungumza liko kwa lengo la kubatilisha haki. Yaani unapofanya jambo la kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wewe umelifanya lile neno alilozungumza Mwenyezi Mungu kuwa batili. Hebu tuende pamoja nami Sheikh Songore katika Qur'ani 15:50, alafu niwajengee hoja tena juu ya habari ya neno kufanya linavyotumika. Qur'ani 18:50, Mwenyezi Mungu anashusha nini kwa Habiba Rasulillah, kipenzi cha umma, naye si mwingine ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia nini katika 18:50 Qur'ani juu ya habari ya kufanya kama ile iliyozungumzwa katika Yeremia 8:8?
Inasema, nakumbukeni tulipoambia malaika musujudieni Adamu,
Inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika mumsujudieni Adamu, basi
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi,
Ibilisi akakataa kumsujudia Adamu radhiallahu anhu, rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yake. Alafu Mwenyezi Mungu akasema nini?
yeye alikuwa miongoni mwa majini
Kwa sababu yeye hakuwa miongoni mwa malaika, akawa miongoni mwa wale majini,
na akavunja amri ya Mola wake.
akavunja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu?
Je, sasa hivi hapa kuna mtu ni rafiki wa shetani? Lakini kumbe ukimkubali, ukimwacha Mungu ukamtii, basi umemfanya kuwa rafiki. Kwa hiyo neno kufanya linapotumika halina maana ni jambo la moja kwa moja. Sasa hawa waandishi ni akina nani? Kwani waandishi wanaotajwa kwenye Yeremia 8:8 ni waandishi wa Biblia au ni waandishi wa kitu gani? Hata hivyo mfahamu ya kwamba hata leo hii wako waandishi walioandika vitabu vyao wanaopinga mambo ya dini, na waandishi wale wanaotajwa katika Yeremia 8:8 waliobatilisha haki bado wanaole ndani ya maandiko. Maana wanajihesabia haki, lakini wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanajiona wana akili, lakini wanatanga mbali. Wanajivunia elimu zao, wanajivunia uwezo wao wa ufahamu, lakini wanatanga mbali na kile Mwenyezi Mungu anachokitaka. Na waandishi hawa wamepigwa ole na Mwenyezi Mungu. Soma nami Marko 12:38 40.
Inasema, akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na mafundisho na waandishi
Inasemaje? Akawaambia katika mafundisho yake, mujihadhari na mafundisho ya Mafarisayo na waandishi
wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu.
wapendao kutembea. Kwa hiyo hata hivyo ukiwaangalia, hata Mungu mwenyewe anawachukia, kwa sababu kwa kweli wanabatilisha haki, na ndio maana anasema tujihadhari nao. Kwa hiyo kile walichokifanya ni kwamba wamepindisha Torati, na neno kufanya tumeliangalia kwenye Qur'ani na Biblia halina maana ya moja kwa moja, lakini yule ambaye ametamani kugeuza maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuende katika hoja ya pili, Sheikh Songore,
Naam,
katika Luka 1:1
ndio
isome, alafu nitaizungumza kidogo.
Luka 1:1
Luka 1:1 inasemaje?
inasema hivi: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu
Inasema hivi: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kwa kutunga taratibu
habari za mambo yale
habari za mambo yale.
yaliyotimizwa katikati yetu.
Kwa hiyo asante. Hoja ya Yeremia 8:8 imebainisha, maana hata Qur'ani 15:91 imesema wamefanya kuwa mkusanyiko wa uongo, lakini haina maana hiyo ya kwamba ni uongo, ila mtu fulani ameamua. Unapokuja katika Luka 1:1, watu wengi wanasema hamna, Biblia hatutaiamini maana imetungwa. Sasa hapa nataka nikulete darasani, nataka nikupe elimu, maana niliwaambia Biblia imetokana na neno la Kiyunani Biblos, na kama imetokana na neno la Kiyunani, nataka niweze kulichambua kidogo neno kutungwa. Neno kutunga linapotumika halina maana ya kwamba unabumba kitu kipya tu. Neno linalotumika la Kiyunani linasomeka anatosmai. Anatosmai. Na neno anatosmai likitumika kwa lugha ya Kiingereza anasema to put together in order, to arrange or to compose. Unaweka jambo katika Kile alichoelewa alikipangilia katika oda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi mnanielewa hamnielewi ndugu zangu? Mnanielewa uzuri? Basi alhamdulillah rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu inshallah tufanyie wepesi hata wewe mtazamaji unielewe vizuri.
Amina.
Kwa hiyo tunarudi vizuri. Hivi ikiwa Biblia ilitungwa kwa maana ya kubumba, Sheikh Sogoya, nilipata mtihani mzito wakati najaribu kufanya comparison. Yaani nimemtazama Luka alafu nikaitazama Qur'ani, nikagundua kuna vitu fulani vinalandana. Hebu nenda nami katika Qur'ani 3:38 mpaka 41, alafu niulize hilo jambo la kubumba limetokea tokea. Luka soma kitabu kile cha Qur'ani 3:38 40, inasemaje Qur'ani tukufu? 3:38 41. Auzu billahi minash shaitani rajim. Tumeshamkemea shetani na tunaanza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala inshallah. Tafadhali Sheikh Sogoya, karibu.
3:39
Aya 38 mpaka 41 Qur'an. 3:38 mpaka 41 inasemaje?
inasema, pale pale Zakaria akamwomba Mola wake
Pale pale Zakaria akamuomba Mola wake akasema nini?
akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto
Mola wangu, mimi nipe kwako mtoto,
mwema,
mtoto huyo awe mwema.
wewe ndiye usikiaye maombi
Wewe Mola wetu ndio unayesikia maombi na wanayokuomba.
ya wanaokuomba. Mara malaika wakamlingania
Basi malaika wakamlingania, wakamjibu, wakamwendea, wakaweka jambo uzuri, wakamlingania, wakampa mawaidha.
hali amesimama
Basi wakati huo Zakaria alikuwa amesimama, alikuwa anafanya swala chumbani.
akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Basi wale malaika wakaja wakampa, wakamlingania, wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa wewe Zakaria habari njema
za kuwa utazaa mtoto umwite Yahaya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu,
ya kuwa utazaa mtoto umwite Yahya. Nani? Nani? Naye ni nani? Basi mimi ninashukuru kwa sababu liko wazi.
naye ni Nabii Isa.
Nabii Isa, ona hiyo kitu inazungumza. Sasa nimeuliza kama habari za Luka ni za kutungwa, sikiliza vizuri. Qur'ani imetaja kisa cha Zakaria kumzaa Yahaya. Yahaya ni nani? Yahaya ni Kiarabu, Kiswahili chake ni Yohana na Kiingereza chake ni John. Sasa kama Zakaria anatambulika kwenye Qur'ani, je, hiyo Luka ambayo ndugu zetu wanasema imetungwa inatoa kisa kama hiki? Na kama kisa hiki ni cha kutungwa, iweje Luka atunge na Muhammad awe na kisa kama hiki? Twende nami shehe wangu katika ile Luka, soma nami 8, alafu utashuka, hutafika mbali, tuone kinafanana. Sogea kidogo bwana Sogoya, walabu usome hapo, kisha takwenda tuiweke haki na batili iwe wazi.
Luka 8
Luka 1 usome 8 mpaka 20.
aya Luka 1. Luka 1:8
8
inasema maneno haya
inasemaje aya
8 mpaka
20? Ila nitakuambia jambo fulani baadaye.
aya inasema hivi: basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani
Sawa. Basi ikawa alipokuwa anafanya kazi ya ukuhani,
katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kuifukiza uvumba.
sawa sawa, nani huyo? Sawa,
Na
sawa, endelea.
makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Sawa.
Akatokewa na malaika
Akatokewa na malaika wa Bwana
wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza.
amesimama upande wa kuume,
Zakaria
akamwambia Zakaria.
alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Alipomwona akafadhaika, hofu ikamwingia Zakaria.
Lakini yule malaika
Akamwambia nini?
akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto
Usiogope Zakaria. Imefanya nini? Imesikiwa. Elizabeth Biblia ilitoka kwa Mungu? Ndio swali. Je, Biblia ilitoka kwa Mungu? Twende nami katika Yeremia 36 mstari wa kwanza na wa pili, nione Biblia inavyojishuhudia katika Yeremia 36 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Swali ni moja, Biblia ilitoka kwa Mwenyezi Mungu? Twende.
Biblia inasema ikawa katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana
Biblia inasema ikawa sawa sawa, neno lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana, likasemaje?
kusema, twaa gombo la chuo ukaandike ndani yake.
Twaa gombo la chuo. Aha, kumbe maandishi haya yalitoka kwa Bwana kisha yakaandikwa kwenye gombo. Ningelikuwa mimi Mkristo pale nilipo ningesema amina tena kubwa, kwa sababu habari hizi sio za kubumba, zimeshuka kwa Mwenyezi Mungu zikaandikwa kwenye chuo. Basi Shehe Sogoya, nikupeleke tena katika Habakuki 2:2 ili tujiridhishe kwamba maneno haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu ama watu wamebumba. Shehe Sogoya wa Sogoya, twende nami Habakuki 2:2 tuone Biblia inavyosema ili tujiridhishe Biblia imetoka kwa Mungu au ni maneno ya kubumbwa.
Ndiyo, Habakuki 2:2 inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi
Habakuki 2:2 inasemaje? Bwana akanijibu akasemaje? Iandike njozi
ukaifanye iwe wazi sana sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
uifanye iwe wazi sana katika vibao. Alisomaye anasema yeye alipewa neno kutoka kwa Bwana, ndipo akaambiwa aandike. Jamani, Biblia imetoka kwa Bwana, haijatoka kwa Bwana?
Bwana
Maana imeandikwa na wameshuhudia. Lakini shekhe, hapa na msumari wa kugongomelea hapa.
ndiyo,
Lakini uzuri huu sio mdahalo.
ndiyo.
Ingelikuwa mdahalo pangekuwa ni shati kuchanika, lakini kwa sababu hapa tunafundishana, twende na mimi Petro wa pili 1:20 mpaka 21. Jambo ni moja tu, imetoka kwa Mungu ama ni ya kubumbwa?
Katika Petro ya pili
Petro ile ya pili utasoma sura ya kwanza 20 mpaka 21. Tuone Biblia inavyosema.
20 mpaka 21 inasema, mkijua neno hili ya kuwa,
Inasemaje? Mkijua neno hili ya kuwa
rudia, mkijua neno hili ya kwamba, ya kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
sawa, hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu,
Kumbe unabii haufasiriwi kama anavyopenda mtu fulani tu.
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Kumbe unabii wowote haukuletwa popote kwa mapenzi ya binadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu wakiongozwa na Roho.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mtakatifu.
Sio swala la kubumbwa. Lakini pia kama Biblia ama Torati ama vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyotangulia vingekuwa vimebumbwa Sensigoya, kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa akiwa hajui jambo arudi tena kwa wale Manasara na Wayahudi? Twende nami katika Qur'ani 21:7. Maana wengi tumekariri sura Yunus ile 10:94, lakini leo naanza pale pengine, alafu nitashuka hapo mara moja, alafu tutaendanisha haki na batili, kisha tutafunga kipindi ili Shehe Sando aje hapa atuonyeshe neema inavyotutafuta. Na kwa ukweli hata wewe ukiona habari hizi, wakati fulani wako watu wanapiga barabara juu ya habari za dini, lakini mambo yako bayana.
Ndiyo.
Hebu twende pamoja nami katika ile Qur'ani 21:7 tuone Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia nini umma wa Kiislamu juu ya kuangalia vitabu vilivyopita.
Inasema hivi, anasema
Anasemaje?
hatukuwatuma,
Hatukuwatuma,
hatukuwapa utume kabla yako, ila wanaume wa kibinadamu,
hatukuwapa utume kabla yako ila wanaume wa kibinadamu tu,
si malaika,
si malaika
tuliowafunulia, tuliowaletea wahai.
tuliowafunulia. Wao malaika wakupewa wahai Maana Bwana Mtume anaambiwa ukiwa hujui waulize wale wa zamani ni nani? Suratu Yunus 10:94. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Soma kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri wahyi unavyoshuka kwa kipenzi Habiba Rasulillah, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje katika hiyo Suratu Yunus 10:94?
Ndiyo. 10:94 inasema,
10:94, wale wenye kumbukumbu ni nani?
Anasema maneno haya, na kama unayo shaka juu ya hayo
Inasema maneno haya, kama nyinyi mnayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize
tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu
wale wanaosoma vitabu kabla yako.
kabla yako, Mayahudi na Manasa, wale ndio.
Asante. Tulia, tulia. Ni Mayahudi na Manasara. Sasa unajua Shehe Sogoya hawakuwi kusema Manasara ni akina nani?
Ndio.
Qur'ani 5:82.
Aya 5:82
Hawakawii kugeuza kama hao ni Manasara ni akina nani? Sasa Manasara ni nani? Qur'ani 5:82 ni wajue. Maana ameambiwa kama hawajui waulize wale wenye kumbukumbu. Tukaambiwa hao wa kuwauliza ni Wayahudi pamoja na Manasara. Manasara ni akina nani? Qur'ani 5:82 inasemaje?
inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu
Inasema utawakuta walio maadui zaidi na watu na
wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina sio kuwa na kitabu.
Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiomtaja Mwenyezi Mungu na wale ambao hawaamini kitabu.
Na utaona wale walio karibu kwa urafiki
Utawakuta walio karibu sana kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Na ukirudi vizuri, kwa hiyo neno Manasara ndio Wakristo. Wao wana gongo lililoandikwa na Bwana Mtume Muhammad, anaambiwa akiwa na shaka basi asipate tabu, arudi kwenye vitabu vya zamani, Taurati, Zaburi na Injili, na vitabu hivi vinakubalika na shehe wangu. Labda tu ni tusome kidogo sura ya mwisho katika Qur'ani 3:84, alafu basi tutaomba dua na kisha neema itatuendelea kutufuata na kututafuta. Na kwa namna hiyo tuende katika Qur'ani 3:84 tunapofunga mjadala huu juu ya kitabu hiki kama kilitoka kwa nani. Sasa kama kilibumbwa, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwe arudi kutafuta material pale anapokuwa anatashwishwi au mashaka?
Anasema 84, anasema
Anasema 3:84 inasemaje?
sema tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoyateremshiwa
Sema tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale ambayo yameteremshwa,
na aliyoteremshiwa Ibrahimu,
ambayo aliteremshiwa Ibrahim na Ishmaeli akateremshiwa na Ishaka akateremshiwa na Yakubu, yani Yakobo akateremshiwa na watoto wake wote,
Ismaili na Isaka na Yakobo na watoto wake, na yale aliyopewa Musa
naye aliyoyapewa yale Musa na Isa, yani Yesu.
na Isa na manabii wengine.
Waislamu wanasema hayo yote wamekubali. Kwa hiyo ukweli ukiifuata Biblia, vitabu vitano vya kwanza Musa kaandika, wanasema wanavikubali, lakini pia ukiangalia wanasema Isa wanamkubali, lakini ukifuata mpaka mwisho wanamtaja Daudi, ambazo ni Zaburi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu hiki cha Biblia hakiwezi kubumbwa, hiki kimetoka kwa Mungu, na ninawaitieni wito ndugu zangu Waislamu kwa Kristo, tukisome, maana ndani yake iko neema iliyotutafuta. Tusimame tuombe dua inshallah, ili Sheikh Sando aje hapa kuweka haki na batili, akibainisha juu ya kitabu ambacho kwacho nimetoka kukitetea. Basi sisi mashehe kama Sogoya nilivyosema, hatufumbi macho, basi itaendelea sisi kuomba dua inshallah. Basi wewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe uliyeumba wanaume na wanawake, wewe ambaye umeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe hututaka sisi kufuata haki na kuacha batili, ili siku moja tutakapofika akhira basi tuweze kuirithi Firdausi, katika pepo ile iliyo njema, katika mji ule uliotuandalia mema.
Amina. Amina. Amina.
Kwa kusema hivyo, Mwenyezi Mungu tunusuru, tuache ubishi kama hatuna elimu, maana elimu ikiwekwa haki basi sisi ni kuifuata elimu hiyo.
Amina.
Leo tumepambanuliwa haki baina ya Biblia ya kwamba si kitabu cha kubumbwa bali ni kitabu kutoka kwa Mola.
Amina. Amina.
Basi Mungu tusaidie sisi kukifuata, tufuate maelekezo yake, tufuate kile Njema na Mungu utufutie magufra, yani maovu yetu, utuondolee mawaa, utupe roho, utupe nia njema, tutende mema.
Amina. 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 Amina.
Basi tumeomba haya, tunasema sadaka la khairi wa billahi wa taufiki. Assalamu alaikum, alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah.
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 Badilisha umeme.